ZAIRE oye! ZAIRE oye! ZAIRE oye! Ingeta! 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 Ingeta!
Washambuliaji wanne waliuawa na wengine 40 kukamatwa kufuatia shambulizi la Jumapili asubuhi katika mji mkuu wa DR Congo, KINSHASA, tukio ambalo mamlaka ya Kongo inaelezea kama jaribio la mapinduzi. Miongoni mwa waliofariki ni Christian Malanga, afisa wa zamani wa jeshi la DRC wa cheo cha kapteni na mkazi wa Marekani ambaye aliongoza kundi la waasi. Hata hivyo, maswali kadhaa bado yamekosa majibu kuhusiana na undani wa matukio haya ya kutisha. Watu wameanza kushuku mengine kufuatia kauli zilizotolewa na viongozi serikalini baada ya tukio hilo. Jaribio la mapinduzi, kujaribu kuvuruga au kuzorotesha shughuli za taasisi au jaribio la mauaji ya kuvizia kama wale walio karibu na Vital Kamerhe wanavyobaini. Mke wa Vital Kamerhe na chama chake wanasema lengo lilikuwa kuhatarisha maisha ya spika wa bunge mtarajiwa. Miongoni mwa maswali ambayo bado yanaibuka, je, Rais Felix Tshisekedi alilengwa moja kwa moja ingawa haishi Palais de la Nation, lakini katika Cité de l'Union Africaine? Makao hayo mawili yanapatikana katika wilaya mbili tofauti katika mji wa KINSHASA. Je, washambuliaji hawa walikuwa wanatarajia kupata msaada kutoka vikosi vya wapiganaji? Kwa vyovyote vile, hivi ndivyo ofisi ya mkuu wa nchi inavyodai, ikishikilia kwamba baadhi ya washambuliaji waliwekwa kwenye vinamasi kando ya mto Kongo. Swali la uwezekano wa kuwa na uhusiano na makundi mengine bado liko wazi. Kama ukumbusho, mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jenerali wa jeshi Christian Tshiwewe Songesha alitangaza mwezi mmoja uliopita wakati wa gwaride la kijeshi kwenye kambi ya Kokolo kukamatwa kwa maafisa kadhaa wa jeshi na polisi kwa kosa la uhaini. Kwa sasa ni vigumu kusema iwapo tangazo hili na matukio ya siku ya Jumapili. Jambo lingine ambalo linatatiza uelewa ni madai ya jeshi kwamba naibu waziri mkuu Jean-Pierre Bemba na waziri mkuu Judith Suminwa pia walilengwa. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanajiuliza ni kwa jinsi gani washambuliaji hao, ikiwa walikuwa na lengo la mapinduzi, wangeweza kuwa na matumaini ya kufanikiwa kwa kuwashambulia kwanza watu hao watatu, wakifikiri wangekuwa na muda wa kutosha kutekeleza mpango wao. Swali lingine ambalo limekosa jibu ni la usalama wa ikulu ya rais, Palais de la Nation. Ni vipi washambuliaji waliweza kuingia kwenye ua au ikulu ya rais bila kupata upinzani kutoka kwa kikosi cha walinzi wa jamhuri, wakati milio ya risasi iliyosikika kwenye makazi ya Vital Kamerhe ilipaswa kuwa onyo juu ya kutokea tukio hatari? Jambo la uhakika ni kwamba matukio hayo yanachukuliwa kwa uzito mkubwa na mamlaka. Udhibiti katika makao makuu ya runinga ya umeimarishwa na kwa sasa wafanyakazi wa kawaida wa Palais de la Nation hawaruhusiwi kufika sehemu hiyo. Christian Malanga ni nani? Huyu ndiye aliongoza jaribio la mapinduzi. Wikendi iliyopita Palais de la Nation ilikuwa eneo la milio ya risasi kutokana na jaribio la kuondoa utawala uliopo madarakani, jaribio ambalo linatajwa kuongozwa na Christian Malanga.
Tokoli na diaspora, tokoli libanda mpo banyangaka kata mwa groupe bato mwa bato ya moke. Otali bana basoda nde bazovivre, eza normal te. Otali façon tozovivre, eza normal te. Felix, you out! Felix, dégage, you out! We coming for you. We coming for you.
Christian Malanga alizaliwa Januari 2 mwaka 1983 katika kijiji cha Ngaba jijini KINSHASA, ambapo pia aliishi maisha yake. Baadaye alionekana nchini Afrika Kusini, kisha Swaziland kabla ya kuhamia nchini Marekani. Mwaka wa 1998 Malanga alihamia mji wa Utah nchini Marekani kama mkimbizi wa kisiasa aliyepewa hifadhi. Alimiliki biashara ndogo ndogo hadi mwaka wa 2006 alipokuwa mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Africa Helpline nchini DRC. Katika kipindi hiki, Malanga alitumia uzoefu wake kuanzisha shirika lake Friends of America kabla ya kurejea nchini DRC Juni mwaka 2006 na kujiunga kwenye jeshi. Kufikia mwaka 2007 alipanda hadi kiwango cha kapteni kwenye jeshi la Kongo kabla kushuhudiwa mpasuko kwenye kampuni aliyokuwa akisimamia iliyokuwa ikitoa mafunzo ya kijeshi kwa karibu wanaume 235. Christian Malanga anajulikana kupitia video zake zenye ukali dhidi ya utawala wa Rais Tshisekedi ambazo huzirekodi kutoka Marekani alipokuwa anaishi kabla ya uvamizi wa hapo juzi. Malanga ndiye alitoa taarifa ya kwanza kupitia video zilizoenea mitandaoni akimtaka Rais Tshisekedi Kutoka nje. Picha zilimwonyesha akiwa na wasaidizi wake wakipeperusha bendera za Zaire, lililokuwa jina la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya utawala wa marehemu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Malanga anajulikana sana miongoni mwa raia wanaoishi nchini Marekani kutokana na matamshi yake ya kupinga utawala uliopo madarakani, ambapo alikuwa akijitambua kama kamanda na kiongozi wa vuguvugu la New Zaire, aidha Nouveau Zaire. Mipango yake ya kuondoa utawala uliopo madarakani ilianza takriban miaka 10 zilizopita kupitia video iliyochapishwa Oktoba tariki 7 mwaka 2015. Christian Malanga alitangaza kujitolea kwake kupigania kile alitaja kama ukombozi wa nchi yetu na uanzishwaji wa utawala wa sheria ili kuondoa uchafu wa kisiasa uliopo. Na huo ndio uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo.